Wakati zoezi la uandikishaji wapiga kura katika daftari la makazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa likianza Oktoba 11 hadi 20 ya mwaka 2024 nchini kote, wanasiasa mkoani Manyara wameonywa kuepuka kauli zinazoweza kuvuruga mchakato huo na badala yake wametakiwa kuwahimiza wafuasi wao kujitokeza kujiandikisha katika daftari hilo, huku Chama cha Mapinduzi CCM kikiweka msimamo mkali wa kutowapa nafasi wasio waadilifu. Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya Babati Emmanuela Kaganda wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na zoezi hilo linalofanyika siku 10 kuanzia Oktoba 11 hadi 20 ya mwaka 2024. Na hapa Emmanuela Kaganda ambaye ni mkuu wa wilaya Babati mkoani Manyara akiweza kuzungumza, lakini pia Peter Toima ambaye ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Manyara akiweza kuzungumzia kuhusiana na msimamo wa CCM kutowapa nafasi wale wasiokuwa waadilifu katika chama hichi cha Mapinduzi. Hii ni Global TV kutoka hapa mkoani Manyara. Mimi naitwa Hosea na hivi ndivyo ilivyo.
Niwaombe sana wananchi kwenda kujitokeza, twende tukatumie haki yetu hii kikatiba kuweza kujiandikisha, na hatimaye itakapofika tarehe 27 mwezi wa 11 tutoke pia kwenda kupiga kura. Lakini kwa yoyote ambaye atasikia ujumbe huu, uende ukamweleze na mwenzio, tutumie nafasi hii vizuri, siku hizi 15 twende tukajiandikishe ili tuweze kupiga kura. Tunaingia kwenye zoezi muhimu sana. Sitarajii kuona kikundi chochote au mwananchi yoyote akijitokeza na kutaka kuvuruga zoezi hili la uandikishaji au zoezi zima la upigaji kura kwenye eneo letu. Tunatamani kuwa na wakati mzuri wenye utulivu ili kila mmoja aweze kutumia nafasi hii ya kwenda kujiandikisha.
Tunapokwenda katika uchaguzi huu, wakati wa mchujo wetu, hatutakwenda na viongozi wote wabovu ambao sisi wenyewe tulijihirithishia, tulithibitisha katika kipindi chao cha miaka 5 kinachomalizika sasa hawakufanya vizuri. Kwa hivyo, yaani maana yake wasahau. Na mimi nataka nitoe wito kwa kamati za siasa za matawi, kata, wilaya kwamba si utamaduni wa chama chetu, si utaratibu wetu kuwachagua watu wagombee katika nafasi ikiwa hawafai, ni wala rushwa au kuna namna zozote zile ambazo sisi kwenye chama tumejidhihirishia kabisa kwamba huyu hatoshi, ni mla rushwa, anauza ardhi ya wananchi, huyu anaipinga serikali, ni mgomvi, anafanya atatengeneza safu zake ili kusudi aweze kujitafutia nafasi. Ubovu wote huo kama ulishakuwa nao ulipokuwa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mtaa, maana nazungumzia haya kwa sasa, lakini hata kwa uchaguzi mkuu mwaka kesho, umekuwa diwani, umekuwa mbunge, lakini hali yako imekuwa inatupa sisi shida ndani ya chama, lakini vile vile ndani ya wananchi wenyewe unaowatumikia. Maana yake huna sifa tena ya kukubalika ndani ya chama hiki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.